Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, wakazi katika kijiji cha Marekebuni, kaunti ndogo ya Magarini, wana imani kuwa mradi wa Jiothrafa ulianzishwa na shirika moja lisilo la kiserikali, yaani Komito International Palo, huenda ukakabiliana na umaskini. Mradi huu ambao umewajumuisha wakulima takribani 2000 kutoka maeneo ya Marekebuni, Mida, Mijombani unalenga kuimarisha upanzi wa mmea huo sawia na kutengeneza bidhaa kutoka kwa mbegu za Jiothrafa. Mwanahabari wetu na taarifa kamili.
Mradi huo wa kukuza mmea wa jiothrafa umepokelewa vyema na wakulima katika kaunti ya Kilifi. Mmea huo umewapa ajira wakulima wa zao hilo, kwani kuna kiwanda kinachotoa bidhaa kama vile mafuta ya taa, mafuta ya ngozi na hata makaa kutokana na mmea huo wa jiothrafa.
Nikipata hizo tembe za mbonokoma ninaleta katika mashine, ninasaga. Kama ni kutaka mimi mwenyewe nikauze, naweza nikauza, maana kuna kiwango ambacho ninalipa CBO, au pengine niuzie CBO na tunaendelea. Kwa hivyo ninauza tembe zangu, ninapata mapeni yangu, nasaidia nyumba yangu.
Dorcas Dama ambaye ni mmoja wa wakulima hao amesema kuwa huenda mradi huo ukawasaidia kupambana na janga la umaskini katika kaunti ya Kilifi iwapo serikali ya kitaifa na hata zile za kaunti tatilia maanani mradi huo.
Katika huu mradi wa Mjitropha, hao wenyewe pia wanaweza kupanda, waweze kuleta mbegu zao, tunawanunulia sisi, tunasaga, tunapata mafuta, tunayapeleka pale mahali ambapo wanahitaji.
Same Williams amewaomba wakulima wa zao hilo kutia bidii ili kuongeza pato hilo na kuendeleza shughuli za kiwanda hicho huku wakijikimu maisha yao. Naibu afisa wa mradi huo Eileen Wandera amesema mmea huo unalenga kuyalinda mazingira kwa kutokata miti.
Lengo la mradi huu haswa lilikuwa ni kuzuia ukataji wa miti katika misitu ambayo ilikuwa imelenga Arabuko Sokoke Forest. Ndio maanake tunasema mradi huu uko eneo la Mida na Mijomboni, huko ambapo tulianzia mradi, kisha tukaingia Goshi na tukaja huku Marekebuni.
Kazogunga, Pwani TV, habari za Mambao.